Habari gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 4, 2025, siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari kubwa ya kipaumbele inaanza na habari inayosema askofu walimu wasitelekezwe mzigo wa malezi. Huyo ni askofu asema walimu wasitelekezewe mzigo wa malezi. Na mbaroni tuhuma wizi wa kimtandao. Mbaroni tuhuma za wizi wa kimtandao. Special haya sasa kuunganishwa na Vitsi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Lakini kuna habari kubwa inayosema wafanyabiashara watoa kilio upatikanaji wa dola. Wafanyabiashara watoa kilio upatikanaji wa dola. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Wapambe chanzo mnyukano Lissu na Mbowe. Wapambe chanzo mnyukano Lissu na Mbowe. Lakini kamati za bunge kujifungia siku 18 Dodoma, kuna nini? Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe inasema kamati za bunge kujifungia siku 18 Dodoma. Na Mwinyi bilioni 300 kutengwa kila mwezi kulipa deni la nchi. Huyo ni rais wa Zanzibar Mwinyi asema bilioni 300 kutengwa kila mwezi kulipa deni la nchi. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti la Mwananchi lenye lina habari kubwa inayosema usambaaji video za ngono janga la kitaifa. Hiyo ni habari inayosema kurasa wa 5 kabisa, anasema usambaaji video za ngono janga la kitaifa. Lakini Rais Mwinyi ni uongo na uzandiki. Hiyo ni habari inayosema huyu ni Rais Mwinyi asema ni uongo na uzandiki, ajibu shutuma zilizotolewa na Othmani Masudi akisema hazitamnyumbisha, asema madeni ya Zanzibar yanalipika, aeleza malipo ya wastaafu, anika mipango ya usafiri wa umma. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti la Mwananchi. Na siri mafundi wa simu kuhusishwa katika uhalifu. Hiyo ni habari inasema siri ya mafundi wa simu kuhusishwa katika uhalifu. Lakini Wenje tatizo si Lissu, Mbowe bali wapambe. Wenje asema tatizo si Lissu ila Mbowe bali ni wapambe. Huo ni mnyukano kati ya Lissu na Mbowe, lakini Wenje atoa neno asema sio Lissu wala Mbowe bali ni wapambe. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Uhuru na lenyewe kuna nini asubuhi ya leo, linaandika mtoto adaiwa kujinyonga kukosa nguo ya Krismasi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 nasema mtoto adaiwa kujinyonga kwa kukosa nguo ya Krismasi. Lakini Ulega atangaza hakuna kulala ujenzi wa daraja. Rais Mwinyi atema cheche, asema haturudi nyuma kuyumbishwa na maneno ya uongo yaliyokosa hoja. Huyo ni Rais Mwinyi atema cheche. Na polisi kufanya operesheni kali magari ya wanafunzi. Dr. Biteko ahimiza upendo na mshikamano. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uhuru. Lakini Jafo ananika mipango ya ujenzi viwanda. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uhuru, inasema Jafo anika mpango wa ujenzi wa viwanda 9,000. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uhuru, tuangazie kwenye Zanzibar Leo. Kuna habari kubwa inayosema ZRA yavuka makusanyo ya mapato mwezi huo Desemba uliopita. Lakini Karume aitaka jamii ibadilike na dawa za kulevya. Dr. Mwinyi afafanua deni la Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo, huku jaribio la kukamatwa kwa Yon limeshindikana. Hiyo ni habari ya kimataifa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini habari kubwa ni Dr. Mwinyi, rais wa Zanzibar, afafanua deni la Zanzibar. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele, sasa tuangazie ndani ya gazeti lako la Habari Leo lenye lina habari kubwa inayosema mtoto ajinyonga kwa kukosa nguo ya sikukuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wa juu kabisa, anasema mtoto ajinyonga kwa kukosa nguo za sikukuu. Lakini wakulima wa korosho walamba bilioni 360 minada 10. Lakini alitangaza kuuza figo za mtoto mtandaoni asakwa na jeshi la polisi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Aliyetangaza kuuza figo za mtoto mtandaoni asakwa na jeshi la polisi. Na SMZ yatenga bilioni 300 kila mwezi kulipa madeni. Hiyo ni habari pia ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Mageuzi mashirika ya umma yajibu. Uwekezaji waongezeka asilimia 32, serikali yawekeza trilioni 86.29. Lakini Wenje ajitosa umakamu mwenyekiti Chadema. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Na ukurasa wa pili, Msigwa aipa tano TSN aitaka ichape kazi zaidi. Lakini mwendokasi Mbagala wanukia mabasi zaidi ya 755 kuwasili Februari. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, lenye habari kubwa ni ile mtoto kujinyonga kwa kukosa nguo za sikukuu. Lakini Musukuma, wabunge wengi wastaafu wana stroke. Huyo ni Musukuma asema wabunge wengi wastaafu wana stroke, wengi wanaumizwa na mikopo, asema wengi wanaishi kwa msaada. Lakini mbunge apongeza Rais Samia kwa mabilioni ya barabara Tanga. Huyo ni nani? Ni Ummy Mwalimu. Mbunge ampongeza Rais Samia kwa mabilioni ya barabara Tanga. Lakini bwana harusi aliyejiteka kukwepa mikopo adhaminiwa na mkewe. Na Wenje akerwa na vita ya wapambe wa Lissu na Mbowe. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Wamachinga kuna nini asubuhi ya leo? Kurasa za mbele ni ZRA ya kusanya bilioni 75.582 mwezi Disemba 2024. Lakini bado kuna habari inayosema wananchi wahamasishwa kujiandikisha. Watendaji wa uboreshaji daftari la kudumu la wapiga kura wapewa maelekezo kuwafikia wananchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Huku Rais Mwinyi, serikali itaendelea kujenga nyumba za kisasa maeneo chakavu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, ukurasa wa mbele lina habari kubwa inayosema TASAFU ya boresha upatikanaji wa huduma za afya Kinyikani Pemba. Lakini mtoto wa miaka 12 adaiwa kupotea jijini Dodoma. Ina habari inasema mtoto wa miaka 12 adaiwa kupotea jijini Dodoma. Na ZRA ya kusanya bilioni 75.582. Waziri Ulega ambana mkandarasi Tanga. Jafo naye anika mafanikio Kisarawe. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini taarifa ya bunge ni vikao kamati ya bunge kuanza Januari 6, 2025 tarehe 24 huko Dodoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti, pia inapatikana gazeti la Mwanahabari ukurasa wa mbele. Na gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele lina tunaachana nalo, tunaangazia sasa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Kwenye kurasa za michezo kuna habari inayosema Ramovic, tunahitaji alama tatu tuwe nafasi ya kufuzu. Hiyo ni habari inayopatikana kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo ambayo tunaangazia asubuhi ya leo kwenye gazeti la Mwanahabari. Huyu ni kocha mkuu Young Africans Ramovic Sead Ramovic, tunahitaji alama tatu. Ikielekea leo ni siku ya mpambano mkali kati ya TP Mazembe na Young Africans kwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini mashabiki wa Simba watamba kuwapiga Waarabu kesho. Mashabiki wa Simba watamba kuwapiga Waarabu kesho. Lakini kimataifa, Rashford yakataa ofa tatu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari. Na gazeti la Wamachinga lina nini asubuhi ya leo? Kwenye michezo linaandika Simba ikiwa na mpanzo kuwavaa CS Sfaxien. Yanga TP Mazembe kupasuana kwa Mkapa leo. Lakini Karia kila la heri Yanga na Simba kimataifa. Lakini thank you ya Namungo ya Mkumba Domayo. Yondani Ken Gold kila kitu freshi. Manula bado kidogo kueleweka Azam. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Huku Raia Mzalendo lenye habari kubwa inayosema kwenye michezo, Yanga hawacheki TP Mazembe sherehe leo. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe kwenye michezo lina habari kubwa inayosema Super Weekend. Hii ni weekend ya nguvu, ikiwa kuna mechi kubwa duniani, ikiwa ni mechi ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Lakini kuna Liverpool nayo inapambana. Hiyo ni gazeti lako la Mwanaspoti linaandika habari kubwa inayosema Super Weekend. Lakini Yanga kuleta mashine hii, Ahoua achorewa ramani mpya. Hiyo ni habari inasema Yanga kuleta mashine hii. Lakini huko Simba Ahoua ayasholewa ramani mpya. Ndio ni gazeti lako la Mwanaspoti kwenye michezo. Lakini kwenye Nipashe kwenye michezo naandika Yanga kazi moja ni ushindi. Sead Ramovic atamba wamejipanga imara kuwa bana Mazembe dakika zote. Lakini Simba yaitaka robo fainali kafu mapema. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Na kwenye Zanzibar Leo kwenye michezo naandika kocha mafunzo awapa somo wachezaji. Yanga kufa kupona CAF CL leo. Simba yajipa matumaini kombe la shirikisho. Na huko Zanzibar Mpute wampongeza Dr. Mwinyi uimarishaji viwanja. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uhuru, Yanga na TP Mazembe mechi ya hesabu kali, Simba matumaini kibao. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Uhuru kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Lakini bado kimataifa kuna habari inayosema Rebecca Man City ya mnasa. Hilo ni gazeti la Uhuru kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Uhuru habari kubwa leo katika vichwa vingi vya magazeti kurasa wa michezo ni mechi kubwa East Africa ni Yanga dhidi ya TP Mazembe, mechi ya hesabu kali kwa Benjamin William Mkapa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Na kurasa za michezo ndio inafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.